Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magozi nimekuja kumtembelea Brother Duma. Tutafahamu mengi kutoka kwake, lakini pia tutafahamu kwa ufupi historia yake ya kuanzia mwanzo mpaka hapa alipofikia, tuweze kufahamu nini kilimsibu au nini kilimfanya mpaka akaamua kuingia kwenye swala zima la uigizaji. Bro, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Mungu mwema sana.
Bwana, mimi nakufahamu kwa jina la Duma na nafikiri Watanzania wengi pia wanakufahamu kwa jina hilo. Jina lako halisi ni nani?
Jina halisi naitwa Daud Michael. Daudi Michael Tairo.
Duma ilitengenezwa kutokana na kitu gani?
Duma ni limepatikana kupitia series ya Siri ya Mtungi ambayo ilifanyika mwaka 2012, 2013. Kwa baada ya hapo ndo tukazalisha jina la Duma.
Na ndio limekuwa maarufu zaidi na ndio ambalo limekuwa kama jina lako sasa.
Inakuwa ni brand ambayo inatupa ugali.
Natamani kufahamu hivi historia yako ya kuingia kwenye masuala mazima ya uigizaji ilikuwaje mpaka ukaingia kule? Au kuna mtu ambaye ulikutana naye akakushawishi au mwenyewe tu kuanzia unakuwa ulikuwa una inspired kwenye masuala mazima ya uigizaji?
Naona nilikuwa nafanya sanaa toka niko shule, lakini sikuamini kama siku moja sanaa itakuwa ndio sehemu ya maisha yangu, hasa uigizaji. Lakini pia niliachana nayo nikaendelea na maisha yangu na vitu vingine. Nakumbuka nilikuwa fundi garage, nikaacha kutengeneza magari, nikaenda kwenye kuendesha taxi. Baada ya kuendesha taxi, nilikutana na mshikaji wangu mmoja hivi, sister mmoja ta Heren, kwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda naye sehemu tofauti tofauti. Na kipindi hicho taxi nyingi zilikuwa hazisajiliwi, kwa hiyo zinakuwa private tu. Kwa hiyo mkienda sehemu mtu hajui kama hii ni taxi au ni gari ya nyumbani. Kwa mara nyingi walikuwa wanadhani mimi ni mshikaji wake. Tukienda sehemu za matangazo wapi, wanamuuliza mbona hujaingia na msanii mwenzio? Hujaingia na umodo mwenzio? Kwa hiyo msichana akawa niambii, lakini kuna siku alitamkia ananiambia, Daudi, hebu tafuta njia ya kuingia kwenye entertainment. Kwa sababu mara nyingi sehemu ambazo tunakwenda watu wanadhani na wewe ni model, watu wanadhani ni msanii, yani umekaa hiyo hiyo hali. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa mashabiki wakubwa wa filamu za Kanumba na Ray. Kwa hiyo watu ambao walikuwa filamu ya Kanumba Ray ikitoka ni lazima kivyovyote lazima nikainunue au nikodishe niangalie. Kwa hiyo ilinijenga, na uzuri nilikuwa nafuatilia sana muda mrefu. Leo na ukiniambia, ukiniuliza wasanii wa Tausi ya miaka hiyo nawakumbuka wote. Ukiniambia Kaole naanza nakumbuka wote. Ukiniambia Kidedea nawakumbuka wasanii wote. Ukiniambia mambo hayo nakumbuka wasanii wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana long time. Kwa naijua.
Filamu yako ya kwanza ambayo uliigiza, nini mule kitu ambacho kilitokea ambacho huwezi kukisahau?
Kwanza nilikuwa siamini kama ipo siku moja nitakuwa kwenye TV nitaonekana, nitapata respect na nitapata mashabiki. Kwa hiyo ni mwaka 2007 nilitafuta grupu la sanaa nikaanza kujifunza kuigiza. Kujifunza hapo kwa muda wa miezi 9. Baada ya hapo nikaachana nao nikaendelea na mambo yangu ya taxi. Kwa hiyo nikajikuta napata nafasi ya kwanza kuigiza filamu inaitwa I Can't Forget kwa mcheza Kevin. Kevin ambaye mume wake ni Nikita. Sasa movie tulicheza, mimi ni kama extra. Tuko tumewekwa ofisini kama watu wa kusikiliza tu miongoni mwa na wengineo. Lakini nilipigwa shot moja na kubwa close up yangu. Nilienda kununua ile filamu ili nijiangalie tu close up yangu. Na nakumbuka si nilipotega muda gani, lakini nilikuwa nayo ndani filamu ya kwanza. Kwa hiyo ilinipa moyo na nikaona inawezekana. Na baada ya hapo watu wengi wanipigia simu, tumekuona bwana, tumekuona, tumekuona. Kwa hiyo kipindi hicho filamu ikitoka lazima iangaliwe na Watanzania wengi, watu wa nje ya nchi, mikoani huko. Inakuwa hivyo, kwa filamu zilikuwa ni hadimu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho baada ya hapo kikaanza kunipa moyo zaidi na zaidi, nikaendelea mpaka leo kufikia hapa.
Hivi wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, hospitali ya Magunga, lakini baada ya miezi 6 nilikuja Dar es Salaam. So kipindi kile wazazi walikuwa wakipata ujauzito wanapelekwa vijijini wakajifungulia huko. Yes, so babangu alimruhusu mamangu aende kijijini kujifungua, akarudi Dar.
Mwanao nawe pia ulimruhusu kwenda kijijini? Akazaliwa kijijini?
Na mambo yashapitwa na wakati. Mwanangu amezaliwa hospitali Muhimbili. Yes.
Nadhani kwamba na wewe ukamwambia bwana.
Na mambo yashapitwa na wakati. Siku hizi tunajifungulia kokote.
Hivi huku maarufu panaitwaje?
Huku ni Kimara Temboni, lakini eneo hili linaitwa Salanga. Salanga kuulizia tu kwa Duma, ukifika kituo kwa James, ulizia kwa Duma umefika.
Kama umekuja kujichimbia sana mzee.
No, mi kazi ninayofanya muda mwingi natumia akili na kuna muda nahitaji utulivu zaidi, lakini pia unaangalia sehemu ambayo unaweza kulea watoto wako vizuri. Utulivu ni kitu bora zaidi sana. Na hata hapa naona makelele, sema nimeamua tu kukaa kwa muda huu, lakini baadaye nitahamia sehemu nyingine ambayo kutakuwa kuna kelele zaidi.
Mbali zaidi. Hapo unaishi na nani?
Muda wa kazi, lakini msichana wangu anakuja na kuondoka.
Nao sasa.
Mwanangu yupo anakujaga mara moja moja. Mara nyingi anaishi kwa mama yake.
Sawa. Sasa tunatamani kufahamu hivi pale umewekeza milioni ngapi pale dukani?
Nyingi. Siwezi kuzitaja.
Kama ngapi?
Tujua duka ni duka kubwa na unaona nadhani ukiingia unakuta kabisa kuna mzigo umewekwa na watu wamefanya investment.
Wasanii wanapokuja pale, mfano Dulla Makabila anapendelea kuchukua nguo za aina gani au viatu vya aina gani?
Na Dulla Makabila ni mtu ambaye anapenda kupendeza, ila sometimes anakuambia wewe nichagulie nguo nzuri. Kwa hiyo ni mtu ni mteja ambaye akija hasumbui sana, lakini anapenda kitu kizuri na anapenda kumechisha. Yaani ya mechi ndio Dulla Makabila anasikia raha. Kwa hiyo ni mteja ambaye hasumbui na analipa vizuri. Na nashukuru Mungu kiukweli wasanii wengi wana support. Wengi sana, sio Dulla peke yake. Wengi wanakuja kusupport, ma presenter, online TV, wa TV kubwa. Of course watu wana support sana. Yeah.
Nguo ya bei nafuu kabisa pale shilingi ngapi?
Shilingi 5,000. Ambayo 5,000 unapata boxer. Kuna boxer 5,000, 10,000 na 15,000. Tumejitahidi kuweka category tofauti kwa sababu uchumi hauko sawa kwa watu wote. Kuna wananchi lakini atakuja kukusupport, lakini lake ndio kwa hiyo akija pale ya Duma OG, ukija na shilingi 5,000 unapata boxer unavaa unaondoka zako. Lakini t-shirt ni kuanzia 10,000, zina high quality, na jeans kuanzia 17,000 na kuendelea.
Imekuwa kama vunja bei hivi.
No, sisi tuko tofauti. Sisi hatufungamani na mtu mwingine yoyote. Sisi tuko bei ya chini zaidi.
Msanii gani ambaye huwa akifika dukani anasumbua sana kupata mavazi na viatu? Yaani akifika anaanza kujiuliza nivae ipi, anachagua chagua, afu mwisho siku anaondoka bila kununua.
Sidhani. Hakuna. Kiukweli wasanii wengi wanaokuja katika maduka yetu ya Duma OG pale Kinondoni Vijana na Mwananyamala A, kiukweli hata wachague vipi ni lazima atanunua.
Lazima apate.
Lazima apate, kwa sababu ni tumetengeneza mfumo wa kuwa na nguo za aina zote. Casual, official wear, nguo za kutokea kila aina, tuna mpaka suti pale dukani. Yes.
Msanii gani ambaye amewahi kununua mzigo mkubwa na ukaona kwamba leo huyu bwana ametisha?
Wengi, wengi, yani wanazidiana, siwezi kumtaja jina, ila wasanii wote wakija pale wanunua nguo. Kutoka 500,000, 600,000, 400,000, yani kawaida kwa wasanii, kwa sababu mara nyingi msanii anaweza kaja pale anakuja kununua nguo mbili, lakini ukija kwenye maduka ya Duma OG kutokana na bei ambayo tunaweka na ubora wa product zetu, utajikuta unaongeza na nguo nyingi zaidi. Yeah.
Hivi ulianzisha TV kwa ajili ya wewe mwenyewe kutengeneza kazi zako na kuzipush au kuna watu wengine pia kwa ajili ya kuwasogeza?
No, kwanza TV lengo letu lilikuwa tu media ya habari peke yake, entertainment tofauti, lakini sio kwa filamu. Lakini tukawa na matatizo ambayo tumepitia hapa na pale, tukakaa na management tukaona ni bora tuweke filamu kwa sababu tuna filamu nyingi, lakini pia kazi zetu nyingi zinashindwa kufika kimataifa. Na ukiangalia akaunti yetu ya YouTube ya Duma TV ina subscribers zaidi ya 230,000. Tukasema hii ndio opportunity nzuri kwa tuache habari sasa hivi kuweka, tuweke kazi zetu za wasanii ambao tumefanya nao na kazi ambazo na wenyewe wamefanya pia, ambazo zote zimefanywa na kampuni yetu, tukaamua kuziweka humo ili zionekane kimataifa zaidi, sababu YouTube ipo worldwide.
Hivi wewe sasa upo kama wewe au upo chini ya management au kuna watu na manage wewe kama?
Mimi nimewaajiri watu wani manage. Yeah, my manager na my assistant na watu kama sita ambao tumewaajiri kwa ajili ya kusimamia kampuni tatu za Duma. Tuna Duma OG maduka ya nguo, tuna Duma Actor ambaye ni msanii ana manager pia, lakini pia tuna Duma TV ambayo pia anafanya kazi zake, Na watu wanaona YouTube, unakuta series, unakuta movie. Na sisi tulichozingatia kwenye TV yetu tuna movie za watu tofauti pamoja kufanya kwenye kampuni yetu wote.
Sawa. Hivi nguo gani ambazo wewe unapendelea kuvaa?
Aina zote. Mimi si mtu ambaye napenda kuvaa nguo nyumbani sana. Yeah, of course mimi nyumbani navaa nguo. Tunaweza kukuta tu na box, sema media ruhusu, lakini natembea na box tu Kinyamwezi fresh kabisa. Unajua ndio sehemu ya kujiachia. Kama unashindwa kujiachia nyumbani unapoishi, utajiachia wapi? Unatakiwa free, uwe huru zaidi. Ndio maana tunapenda kukaa sehemu ambayo ina makelele. Kutulia tu ni cool, kama umelala umelala, unacheki movie, check movie, utulivu unakuwa wa kutosha.
Hivi kuna ugumu wote kwenye uigizaji? Unajua kuna watu pengine wanatamani kufahamu, natamani kuingia kwenye masuala ya sanaa lakini anakuwa anajiuliza namna gani ajikite huko. Wewe ilikuwaje ukaweza?
Mwanzo kwanza lazima uipende hiyo kazi ambayo unaifanya, kwa sababu ina mapito. Chochote kizuri na kikubwa lazima upitie. Kwa hiyo mtu kama anaipenda kuigiza lazima ukubali kuna time unapoanza hakuna anayekuelewa. Yaani lazima utadhalilika, utadharauliwa. Ni wale ambao wamepata bahati. Kuna wengine wamepata bahati tu wamechukuliwa, walikuwa sio waigizaji, walikuwa wanafanya kazi zingine tofauti, au wana mionekano yao, wakachukuliwa, wakawekwa na wakatoka. Lakini walio wengi ni wale ambao wanapitia kwenye makundi, kama sio makundi upate nafasi kwanza, ombe hujui, uwezi na nini, lakini mwisho wa siku ukikomaa na kuvumilia hayo, kuna malengo utafikia lazima.
Kundi yanavurugika sana, yanavunjika. Changamoto huwa nini?
Sijawahi kumiliki kundi kama kundi, kwa hiyo
Duma, ulikuwa unasema kwamba comment hazikusumbui sana za mtandaoni na nini hivi. Kuna comment pale nimeona mtu amesema kwamba mdada mwenyewe hata sio mzuri na nini. Hii haja kuangusha kidogo?
Mi sidhani kama uzuri wa mwanamke wangu ambaye nahitaji kumuoa watu wengine wanahitaji kuufahamu au wao kuwaridhisha kuliko mimi. Ikiridhisha mimi peke yangu inatosha. Yeah, wao wengine wabaki kwa mashabiki tu. Ndio maana hata wakiongea neno aina yoyote halijawahi kuniumiza kichwa wala kupaniki. Na moja kumwona mtoto tumemjibu tumemtukana, tunaangalia tunacheka tu, sisi tunaendelea mambo yetu mengine. Kwa sababu dunia ya sasa ukiishi kusema fulani kaniambia hivi fulani, ana dominate nini kwenye maisha yako? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuangalia wewe unapata wapi furaha. Kile ambacho kinakupa wewe furaha ndio better kwenye maisha yako. Yeah.
Wasanii wenzio huwa wanakuja hapa nyumbani,
Hapa ni kabla juzi tu Makanumba alikuja kutembea na lakini sidhani kama kuna wasanii. Kwangu hata nilipokuwa nakaa Kinondoni huwezi kuja bila taarifa. Na huwa na sababu. Kuja kutembea ni mimi si sasa mimi mwenyewe sitembei tembei kwa nyumba za watu. Kwa hata kuja kwangu na sababu.
lazima simu ziite.
Na sababu gani unakuja nini? Na ofisi Kinondoni na ofisi hapa. Kwa hiyo ukija Kinondoni dukani kwangu na ofisi pale. Unakuja tunakaa tunaongea. Na ratiba zangu naziweka wazi. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunakuwa dukani na Jumatatu huwa tunaingiza new stock. Yes.
Chakula gani hivi Duma ambacho unapenda sana kutumia?
Ugali na samaki. Mlenda, mboga majani au chumbali, ni vitu visi. Samaki napenda sana. Napenda sana samaki sana. Nataka mimi niishi kwako muda mrefu, pika samaki na ugali. Mimi sio mtu wa mawali wali, sio vitu mafuta mafuta, hapana. Napenda sana samaki, ugali.
Unatengeneza mwili, unaenda gym na nini.
Na nina vifaa vya mazoezi, unaona pale nina vifaa vya mazoezi vile pale, vingine vipo ndani. Yes.
Sasa tunatamani pia kufahamu sapoti ya mzee ipoje kwenye masuala yako ya kimaisha, hususan kwenye masuala mazima ya filamu.
No, mimi nilipofikia babangu hahitaji kunisaidia chochote. Alichonisaidia inatosha. Mimi nadhani sasa naendelea na maisha yangu tu. Najiweza kwa kila kitu. Yeah. Kwa hiyo sihitaji support ya mtu yeyote.
Na namna gani unawasapoti wasanii wenzio?
Na support sana wasanii wachanga hasa wa kike kwa sababu wana changamoto nyingi sana kwenye kuitafuta sanaa. Nina group ambayo nashirikiana nalo. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wengi wanaoniomba mimi kuigiza na connect kwenye group ambayo nafanya nao kazi ili wakapate elimu ya kuigiza. So ninapokuwa na project napiga simu kuna ile group, nani na kiwango kizuri.
Nani anufaa kwenye project hii? Nahitaji cast ya namna hii. Kwa wale wananipa mtu ambaye anajua huyu hataweza kusumbua kwenye uigizaji. Yeah.
Vijana wengi wanapitia changamoto nyingi sana kwenye masuala mazima ya uigizaji, unakuta wanadhulumiwa na nini. Wewe pia imewahi kutokea kitu kama hicho?
Of course, ni zamani huko kwa sababu mimi nzuri sanaa yangu sikuishi muda mrefu sana kwenye kutumwa na watu. Mimi sanaa yangu imekuwa zaidi kwenye kutengeneza kazi zangu. Kazi ambayo kubwa ambayo sio ya kwangu ni Siri ya Mtungi na series kubwa ambazo zimefanya. Kwa hiyo kunidhulumu kwa mimi ni ngumu. So tayari mimi mwenyewe nimenyoka. Lakini pia mimi sio mdhulumati. Kila mtu anafanya kazi na mimi kwenye kampuni zangu zote tatu sijawahi kumdhulumu mtu.
Hivi Duma una elimu gani
Ya kawaida tu form 4.
ambayo ulisomea Dar es Salaam hapo?
Sana baba.
Gani umemaliza form 4?
Ah, kitambo sisi kwa unajua sasa hivi natafuta miaka 40, kwa hiyo vitu vya nyuma hivyo. Ah.
Wasanii wa nyimbo yupi ambaye unamkubali sana, unapenda kusikiza nyimbo zake na nini? Wa Bongo hapa.
Mimi bwana, kiufupi ni mtu tofauti sana. Mimi nyimbo nikipenda siangalia waimba nani, awe maarufu asiwe maarufu. Ikinifurahisha na nikipenda naisikiza kwenye gari yangu mwezi mzima. Na kila siku ni hiyo hiyo, asubuhi, mchana, jioni. Yaani nipo tofauti na watu wengine. Kwa hiyo gari yangu nakuta nyimbo hiyo nitasikia mpaka nichoke, mpaka nipate nyimbo nyingine. Kwa hata kama zitatoka nyingine mpya ya kali, lakini mimi kama ile kwangu ni kali na nimeipenda, nitasikiliza hiyo hiyo. Yes.
Tunaona kuna wasanii wengine wa muziki wanaingia kwenye filamu. Unawatizamaje?
Ni sawa, hata mimi mwenyewe si nipo kwenye muziki bana. Nafanya muziki, nafanya filamu. Si kitu ambacho kinazuia, muhimu ni kuto kuvunja sheria za nchi. Unafanya, ukipata mashabiki sawa, ukibuma sawa, angalia tu kile ambacho kwa kupenda kwa furaha.
BASATA kuna kipindi ilikuwa kama haisapoti vijana kwenye masuala mazima ya filamu kwa 100%. Kwako kipindi hicho haikuwa inakupa ugumu kwenye masuala ya uigizaji?
Na kwanza BASATA husiki na wasanii wa filamu, ni wanahusika na wasanii wa muziki.
Yes.
Kwa hiyo vijana COSOTA, sisi tupo na COSOTA na bodi ya filamu, sisi tuna sehemu mbili.
No, nafikiri COSOTA. Yes.
Kwa hiyo mi nadhani kuwa vitu vingi vya kiserikali vinakuwa na changamoto zake. Mara nyingi pindi baadhi ya viongozi wanapobadilishwa ndipo changamoto basi zinatokea huko. Na kiukweli tasnia za Tanzania, ukiwa tasnia yoyote usitegemee sana serikali, jipambanie mwenyewe. So serikali ina vitu vingi sana, inafanya vitu vingi, inayokaa kuchungulia, wakiweza kuchanganua vitu vyao, wewe mwenyewe unajua kabisa bwana na vitu vingi. Kwa mara nyingi mimi naamini kwenda kujipambania mwenyewe pale ambapo unahitaji msaada wa serikali, basi ukiona inakusaidia, na serikali yetu ni sikivu kabisa.
Natamani tuwaonyeshe mazingira ya hapa, unaruhusu?
Labda uonyeshe tu gari na hapa, lakini ndani hatuwezi kuingia. Yetu mazingira basi vitu vya mazoezi, onyesha tu gari inatosha.
Ni muda mwingi unafanyia hapa nje au ndani?
Ndani nasema na chumba cha mazoezi.
Penyewe siwezi kuona.
Hawezi. Mwisho ni hapa tu. Bado hatujaweza kuingia ndani.
Pana siri gani Duma ndani?
Bado kuna vitu havijakaa sawa. Vile ambavyo tunataka hata hapa ni basi kwa sababu ni nje, lakini bado havijakaa vile ambavyo tunataka iwe.
Hapa mbona hamna mlinzi Duma?
Mlinzi anaingia jioni saa 12. Anatoka saa 12 asubuhi.
Wa kampuni.
Yes. Anaingia saa 12 asubuhi. Anaingia saa 12 jioni, anatoka saa 12 asubuhi. Yeah.
Sasa natamani pia kufahamu namna gani unaishi na majirani hapa.
Sawa, labda ukahoji, lakini mimi naishi nao vizuri. Ndio maana nadhani ukotoka uliuliza na ukafikishwa ukaelekezwa. Tunaishi vizuri na jumuika kwenye shughuli za kijamii. Kama wiki iliyopita tulikuwa na kikao cha serikali ya mtaa kwa ajili ya hizo njia ambazo zimepita. Sababu kote mvua zimetusumbua kidogo. Aha. Kwa hiyo kuna kikao cha serikali ya mtaa niliitwa, nikawepo na mimi nikatoa hoja zangu, nikachangia mchango wangu kama mjumbe wa mkutano huo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashirikiana na serikali vizuri na jamii ambayo imenizunguka vizuri. Yeah.
Labda tutarajie utakuwa kiongozi wa eneo hili.
No, mimi sipendi uongozi wa serikali.
Neno lolote ambalo natamani kuambia watazamaji wa Kayungilo TV kuhusiana na masuala mazima ya filamu, lakini pia kwenye biashara yako na matarajio ya harusi ambayo itakuja hivi soon, umetuambia.
Mimi niambie tu maduka yetu ya Duma OG Yanapatikana Kinondoni Vijana na Mwananyamala A. Lakini ratiba ya kuniona mimi au nije kukuhudumia ni Ijumaa kuanzia saa 10 jioni, Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku, Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku, Jumatatu kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Baada ya hapo nakuwa na mitikasi mingine kwa ajili ya kushoot film na kuangalia script na vitu vingine kama hivyo, na kama tuna ratiba kushoot tunafanya, lakini Ijumaa tena naanza kuingia tena. Yes, kwa hiyo wakaribishwe na mimi napatikana hapo. Mara nyingi nakuwa kwenye duka la vijana, Kinondoni Vijana.
Mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana.